Wananchi wametakiwa kuachana na imani kuwa saratani ya mlango wa kizazi na matiti ni ugonjwa wa watu wenye umri mkubwa, kwani yeyote anaweza kupata. Kauli hiyo imetolewa na mganga mkuu hospitali ya wilaya Handeni Hudi Shehdadi katika maandalizi ya zoezi la kufanyika uchunguzi wa saratani ya kizazi, tezi dume na vipimo vingine utakaofanywa na wataalam kutoka taasisi ya Ocean Road kwa kushirikiana na taasisi ya Marafiki wa Maendeleo Handeni.
Kuna ongezeko kubwa sana la wakina mama wanaogundulika na saratani ya mlango wa kizazi katika umri ambao hatutegemei sana. Ilizoeleka kwamba saratani ya mlango wa kizazi inaathiri sana watu wazee, lakini sasa hata umri mdogo wapo ambao tunawagundua katika hospitali yetu wakiwa na dalili zote za saratani ya mlango wa kizazi, lakini bahati mbaya sana tunawagundua wakiwa katika stage ambazo matibabu yake inakuwa ni magumu.
Akizungumzia suala hilo, mkuu wa wilaya ya Handeni Siriel Mchembe amewaomba wananchi kujitokeza, kwani lakini pia hakuna gharama yoyote na huduma itatolewa takribani wiki nzima.
Niwaombe sana wananchi wote wa Handeni tujitokeze kwa wingi, kwa sababu huduma hizi zinatolewa bure. Kansa ya matiti imekuwa ni changamoto, kansa ya mlango wa uzazi imekuwa ni changamoto, lakini kansa inapowahiwa then inakuwa ni rahisi sana na inapona. Kwa wanaume vipimo ni rafiki ambavyo vitatumika katika kupima tezi dume. Niwaombe sana tujitokeze kwa wingi, fursa hii ni adhimu, lakini pia ni bure. Na haya yote ni maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata matibabu.
Katibu wa taasisi hiyo ya Marafiki wa Maendeleo Handeni Ibrahim Mabewa amesema kutokana na umuhimu wa zoezi hilo wameandaa maeneo tofauti ili kuwafikia wananchi wengi.
Tumeona Handeni nzima tuweke vituo vitatu. Kituo cha kwanza kitakuwa ni Mkata, hospitali ya wilaya pale, ambayo itaanza tarehe 30 mpaka tarehe 31. Lakini kituo cha pili kitakuwa kwenye kituo cha afya Kabuku, na kwenyewe pale tutashiriki kwa siku mbili, ambayo ni tarehe 1 na tarehe 2. Na kituo cha tatu kitakuwa hospitali ya wilaya Handeni mjini, ambayo itakuwa ni tarehe 3, na kilele chake ambayo itakuwa ni kilele cha wiki ya marafiki ni tarehe 4, ambapo mkuu wa wilaya ndio atakuwa mgeni rasmi wa kutufungia shughuli zetu.
Taasisi hiyo ya Marafiki wa Maendeleo Handeni MMAHA pia inajihusisha na kusaidia shughuli za kutunza mazingira kwa kuandaa matukio ya kupanda miti mara kwa mara. Kutoka hapa hospitali ya mji Handeni, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.